Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema tena na ya baraka ambayo Bwana ameifanya, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, ni karibu na kwa makundi. Na Bwana ametupa neema tena leo, tuna neno zuri na la baraka ambalo Bwana ametupa, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya waombaji ambao wanaendelea kukiombea kipindi hichi. Ninamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya wale ambao wanakitegemeza kipindi hichi kwa utoaji wao. Mungu wa mbinguni akubariki, na pale unapotoa Bwana akazidishe maradufu kiasi cha kushindiwa na kusukwasukwa, naam, na hata kumwagika, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Wafilipi, sura ya 3 mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema, Paulo nalitaliwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliuzi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia, lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu nilihesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu, ili kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia na hilo nalo. Lakini hapo tulipofika, na tuenende katika hilo hilo. Baba, ninakushukuru. Naomba ulibariki neno lako. Mbariki msikilizaji wangu, na Bwana, tunapoendelea kipindi hichi iweze kuwa ni baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na neno hili Bwana likakuzalia matunda moja 30, moja 60, moja 100, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen, hallelujah. Hayo ni maneno ambayo mtumishi wa Bwana Paulo alikuwa akiyazungumza alipokuwa anazungumza jinsi ambavyo amemwelewa Yesu Kristo. Anasema katika habari za mwenendo wa kwanza jinsi alivyokuwa, anazungumza jinsi ambavyo alikuwa akitembea katika Torati, na kwamba katika habari za kabila, katika habari za sheria, katika habari za dini na kadhalika. Lakini anasema baada ya kumpata Yesu Kristo, anaona yote hayo ni takataka, yote hayo ni vitu visivyofaa. Nataka nikuulize usiku wa leo, ndugu yangu, unamwelewaje Yesu? Nimefundisha mara nyingi juu ya kumwelewa Yesu Kristo, lakini ni vema sana ukamwelewa Yesu Kristo, maana kumwelewa kwako Yesu Kristo kuna matokeo, na kuto kumwelewa Yesu Kristo pia kuna matokeo. Ukimwelewa Yesu Kristo utauona mkono wa Bwana. Ukimwelewa Yesu Kristo utauona muujiza. Ukimwelewa Yesu Kristo utapokea uponyaji. Ukimwelewa Yesu Kristo, ndugu yangu, hutafika mahali pa kuuziwa vitu ambavyo vinauzwa. Badala yake utamuona Yesu Kristo, naye atakutendea bure bila thamani yoyote katika jina la Yesu. Sikiliza, ujumbe wa leo unasema, unamwelewaje Yesu Kristo? Unamwelewaje Yesu Kristo? Kwa maana kule kumwelewa Yesu Kristo kuna matokeo, na kuto kumwelewa Yesu Kristo kuna matokeo. Na mimi nahubiri hapa kusudi kwamba umwelewe Yesu Kristo ni nani. Umwelewe Yesu Kristo ni nani. Unajua wengine wanatazama Yesu Kristo, unamuona kama ni mtume tu. Nataka niseme kwamba ni kweli ni mtume, ni zaidi ya mitume yote, maana yeye alitoka mbinguni, ametumwa toka mbinguni kuja duniani. Ni mtume zaidi ya mtume yoyote ambaye huwezi kutoa mfano wake. Wengine wanamuelewa Yesu Kristo kama nabii. Yeye ni nabii zaidi ya manabii wote, maana manabii walitabiri kwa uweza wake, manabii walitabiri kwa nguvu zake, naye unabii wake aliotoa mpaka leo haujatimia, maana unabii wake ni mwisho wa nabii zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wanamuelewa Yesu Kristo kama mwalimu.
Ni kweli Yesu Kristo ni mwalimu, lakini ni zaidi ya walimu. Mwalimu ambaye anafundisha na mwalimu ambaye amefanya walimu kuwa walimu. Yeye ni zaidi ya walimu wote, maana walimu amekuwa walimu sababu yuko mwalimu mkuu, jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unajua Wafarisayo na Masadukayo, pamoja na kwamba walikuwa wanaelewa kabisa kwamba huyu jamaa hakuwepo katika taratibu zao za kupata ualimu, mafundisho yake yaliwafanya kumuita rabi. Hakuwalazimisha kumuita rabi, ila wao baada ya kutazama mafundisho yake, ni mafundisho ambayo yalikuwa yafanana mafundisho ya walimu wao, mafundisho ya marabi wao. Maana rabi huyu alikuwa na mafundisho ambayo kila mmoja anapoyasikia anakubali kwamba kweli haya ni mafundisho kutoka mbinguni. Na wanasema hawajapata mtu yeyote kufundisha kama anavyofundisha huyu. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Wengine wakasema kwamba huyu ni mwinjilisti. Nataka nikwambie hivi, ni zaidi ya mwinjilisti, maana wainjilisti wamekuwa wainjilisti sababu yuko mwinjilisti mkuu Yesu Kristo, mwenye kutoa vipawa na karama, namna huduma. Sikiliza nikwambie, Paulo anasema alikuwa Mwibrania wa Waebrania, mtu wa kabila ya Benjamin. Alikuwa ni kwa upande wa taifa, yeye ni Mwisraeli, lakini pia kwenye kushika Torati alikuwa ni Farisayo. Katika habari ya juhudi ya kuliuzi, ni mwenye kuliuzi kanisa, kwa sababu ya juhudi zile alipokuwa kwenye ufarisayo wa kutokumjua Yesu Kristo, alifanya kazi ya kuwatesa watu wa Mungu, alifanya kazi ya kuliharibu kanisa la Mungu, alifanya kazi ya kuliudhi kanisa la Mungu. Ndipo siku moja alipokuwa akitembea katika kazi hizo akizifanya, Yesu Kristo mwana wa Mungu alipomtokea, naye alipomtokea akamwita kwa jina. Unajua anampenda mwana wa Mungu Yesu Kristo. Anapokutana naye, anapokutana na mtu si sawa na sisi wengine. Ni mpaka nikuulize ndugu yangu, naomba ujitambulishe, nami pia nijitambulishe. Lakini mwana wa Mungu Yesu Kristo sivyo alivyo. Alipokuwa akitembea, alifika mahali fulani, akakuta mtu amepanda juu ya mkuyu. Alipoinua macho yake juu, akamtambua na jina, akamwambia Zakayo, shuka chini, maana imenipasa leo kushinda nyumbani kwako. Haleluya, haleluya. Hakumuuliza jina. Zakayo akashikwa na mshangao, akajua kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu aliye hai, maana hata jina langu analijua. Maana wengi walikuwa wakimtambua Zakayo, lakini walimjua kwa kazi yake, kwamba mkuu wa watoza ushuru, walimtambua kama mkurugenzi, walimtambua kama mtu gani. Nataka nikwambie hivi, hebu chukua nafasi ya kumjua Yesu Kristo. Unapomjua Yesu Kristo, naye pia anakujua, naye pia anakujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua, alipokuwa akitembea katika njia zake, alifika sehemu akamuona Mathayo. Alipomuona Mathayo akamwambia nifuate. Ina maana kabla ya Mathayo hajamfuata Yesu Kristo, Bwana alishauona moyo wake. Ndani ya moyo wake alikuwa akitafakari juu ya habari za hii injili ya Yesu Kristo. Alikuwa akitafakari juu ya uweza wa Yesu Kristo. Alikuwa akitafakari juu ya matendo makuu ambayo amesikia Yesu akiyatenda. Akiwa katika ofisi yake ya utoza ushuru, alikuwa akitafakari matendo hayo. Bwana akauona moyo wake, akaona kwamba ni mtu ambaye ndani ya moyo wake anatamani kujua habari za ufalme, anatamani kujua habari za Mungu aliye hai. Ndipo akamwita, na jamaa saa ile ile alifika mahali akaamua kuacha ofisi yake, akakabidhi mahesabu yake yote na mafaili yake yote, akamfuata Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Hebu fika mahala pa kumjua Yesu Kristo. Anasema mtumishi wa Bwana Paulo, anasema kwamba analiuzi kanisa, lakini alipokuwa akiuko njiani anaelekea Dameski, akafika mahali Biblia inasema kwamba mwangaza mkubwa ukammulika, nuru kubwa toka mbinguni ikammulika. Ndipo akapigwa na upofu, akadondoka mpaka chini. Alipodondoka mpaka chini, akaisikia sauti ya mwana wa Mungu Yesu Kristo ikaita, Sauli, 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 mbona waniudhi? Ikabidi Sauli ajibu kwamba wewe ni nani Bwana ninayekuudhi? Akasema ni mimi Yesu unayeniudhi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kusikia sauti hiyo, pale pale Sauli aliyekuwa Sauli akafika mahali ambapo akaingiliwa na neema ya wokovu, akaambiwa aingie mjini, aambiwe yampasayo kutenda. Alipoingia mjini, akaja mtu aitwaye Anania, akamwelekeza habari za njia ipasayo. Ndipo ndugu yetu Sauli akaokoka, na baada hapo akapenda kutumia jina lake, jina ambalo ni Paulo, ambalo linamaanisha mdogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini pamoja na yote hayo, pamoja na kufumbuliwa macho baada ya kuwa amekuwa kipofu, lakini bado mtumishi wa Bwana Paulo anasema nataka nimjue Yesu, Nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu. Anasema kwamba tena ionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, na uweza wa kufufuka kwake, na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Alitamani kujua ile nguvu, alitamani kujua ile nguvu, ile nguvu ambayo Bwana alikuwa nayo akiwa pale msalabani. Watu wengine wanalalama, watu wengine wanalia, watu wengine wanaita babu, wanaita bibi, lakini Bwana akiwa ni jasiri, akiwa pale msalabani. Unajua, nilikuwa nafuatilia hadithi za Kichina. Hadithi za Kichina wanapenda sana wale watu ambao ni mashujaa, wanapenda kufa wakiwa wamesimama, wanapenda kufa wakiwa wamesimama. Na wanapokufa wamesimama, watu wanamshuhudia, wanasema kwamba huyu ni shujaa asiyekuwa kawaida, huyu ni kamanda asiyekuwa kawaida. Lakini mwana wa Mungu Yesu Kristo sio maigizo tu, sio hadithi za kutungwa. Alikufa akiwa amesimama, alikufa akiwa amesimama pale msalabani, alikufa akiwa amesimama pale msalabani, na alikwenda akiweka mambo yake kwa utaratibu. Hakufika mahali kwamba akachanganyikiwa, alienda kwa utaratibu. Kwanza akiwa pale msalabani alitambua ni kwa nini yuko pale, akatamka akasema, Baba, ninaomba usiwahesabie dhambi hii, naomba usiwahesabie dhambi hii, naomba uwasamee, naomba uwasamee dhambi zao. Haleluya, haleluya. Na kama haitoshi, akiwa pale msalabani alipangilia mambo vizuri kabisa. Akamwambia kijana Yohana. Kijana Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, akamkabidhi mama yake, akasema, mama, tazama mwanao, bwana mdogo, tazama mama yako. Akaweka mambo yake vizuri, maana alikuwa anakufa kwa utaratibu, anakufa kama shujaa, hafi akiwa amechanganyikiwa, anajua aendako. Sikiliza, akiwa pale msalabani akafika mahali akapaza sauti akasema, ninaona kiu, ninaona kiu ili kwamba mlevi aokoke, ninaona kiu ili kwamba mzinzi aokoke, ninaona kiu ili mchawi apate kuokoka. Akasema ninaona kiu. Lakini kama haitoshi, akiwa pale msalabani akasema maneno mengine, akasema, e Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Maana kazi ilikuwa ni nzito. Alikuwa amebeba dhambi zote za ulimwengu, dhambi za wanadamu wote zilikuwa ziko juu yake, dhambi za wazinzi zilikuwa juu yake, dhambi za wachawi zilikuwa juu yake, dhambi za wezi zilikuwa juu yake, dhambi za waongo zilikuwa juu yake. Ilikuwa ni dhambi tupu. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia, Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, akiwa pale msalabani akawa laana. Na kwa ajili ya hayo mwana wa Mungu Yesu Kristo akiwa pale msalabani, hali ilikuwa ni nzito, hali ilikuwa ni nzito. Ndipo ikafika mahali akapaza sauti, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabaktani, akiwa pale msalabani. Sikiliza, mambo yote alifanya kwa utaratibu. Ndio maana mtumishi wa Bwana Paulo anatamani kumjua Yesu Kristo. Hembu tamani kumjua Yesu Kristo. Inawezekana kwamba umeitambua sana dini yako, umetambua sana kiongozi wako, umetambua sana taratibu za dini yako, umetambua sana njia zako, umetambua sana tabia za ukoo wako, umetambua sana jinsi ukoo wako unavyokwenda, umetambua sana majina ya ukoo wako. Hebu mtambue Yesu Kristo. Hebu tamani kumjua Yesu Kristo. Kumjua Yesu Kristo kuna matokeo. Kumjua Yesu Kristo kuna matokeo. Mtumishi wa Bwana anasema natamani kujua habari za kufa kwake. Natamani nijue habari za uwezo kufufuka kwake, jinsi gani aliweza kufufuka. Maana wengine wote walikufa, hakuna aliyefufuka. Iweje mwana wa Mungu Yesu Kristo aliwezaje kufufuka? Aliwezaje kushinda mauti na kuzimu? Ni kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo, Biblia yangu inasema kwamba yeye ndio limbuko la hao waliokufa. Maanake ni wa kwanza kutoka mautini. Wapo wengine ambao walifufuka baadaye wakafa tena, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amefufuka na sasa yu hai, hafi tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Unajua alipokufa mashetani, majini, mapepo yalishangilia kwamba tumemshinda, hataamka tena. Kumbe wasijue kwamba huyu ni komando, anashuka huko chini ili kwamba alete ukombozi kamili, ili kwamba amalize nguvu ya mauti, ili kwamba amalize nguvu ya kuzimu, ili kwamba amalize mateso yalikuwa yanatesa wanadamu, alete majibu juu ya kifo. Maana kifo kilikuwa kina majibu, kilikuwa kimekamata kila nyumba, kimekamata kila familia. Hapa kuwa na majibu, hapa kuwa na majibu.
Ndipo mwana wa Mungu Yesu Kristo akateremka hapo chini, akiwa ni wa kwanza kushinda mauti, akiwa ni wa kwanza kushinda mauti na kuzimu. Akateremka hapo chini, akakaa kwa muda wa siku 3. Ikawa ni maombolezo pande zote, watu wamekata tamaa, wamevunjika moyo, hawana tumaini tena. Ikatokea siku moja wanafunzi wake wamekata tamaa, wamejifungia mlango, maana sema kwa sababu ya hofu ya Mayahudi. Na ndipo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, baada ya kufufuka, akawatokea akasema, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Hata kama mlinikana, amani iwe kwenu. Hata kama wengine mlikimbia mpaka mkaacha na nguo, amani iwe kwenu. Hata kama wengine mlijitenga na kundi, amani iwe kwenu. Hata kama wengine mlikuwa mmevunjika moyo na kukata tamaa, amani iwe kwenu. Hata kama wengine mlifika sehemu mkakana imani, amani iwe kwenu. Mwana wa Mungu aliye hai, kazi yake ni kuleta amani. Ni vema ukamtambua Yesu Kristo, ni vema ukamfahamu Yesu Kristo, ni vema ukatamani kumjua Yesu Kristo. Yeye sio wa kawaida, yeye sio wa kawaida. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie Kolosai 3:1-4. Biblia inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa katika na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kati ya mambo ambayo mpaka leo shetani haamini macho yake ni habari za ufufuko wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakutegemea, hakuwaza, hakujua, na kabisa kabisa ni kwamba ameshangazwa mpaka leo. Mpaka leo ameshikwa na mshangao, maana ilikuwa ni wakati ambao neno la Mungu linasema kwamba uzao mwanamke utamponda kichwa. Kwa hiyo shetani hakujua kama ndio wakati wa kuponda kichwa, mpaka anafanya majeshi yake. Amewashawishi kina Yuda, ameshawishi kina Pilato, kina Herode, ameshawishi maaskari kufanya vitendo vya fedhea juu yake. Hakujua kwamba anampeleka mahali ambapo atasimama aweze kumtandika kichwa sawasawa na kuvunja mamlaka ya shetani. Haleluya, haleluya. Sikiliza, alifufuka ili kwamba kumwonyesha shetani kwamba ubingwa tayari uko mikononi mwake. Ubingwa uko mikononi mwake, ameshashinda na hatashindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa nini Yesu alipaa mbinguni? Baada ya siku 40 za kuonekana na watu wote, kuwa ushuhuda, akiwatokea sehemu mahali mbalimbali. Yako mengine ambayo hayajaandikwa. Inaaminika kwamba wakati huo ndipo alipomtokea Yakobo ndugu yake, ndipo alipomtokea hata Yuda ndugu yake. Lengo na kusudi ni kwamba wamtambue sasa. Unajua wamekaa na Yesu muda wote, walikuwa wanamjua kama brother Yesu, walikuwa hawajamjua sawa sawa. Unajua iko hasara ya kutokumjua Yesu Kristo. Unaweza ukafika mahali ukatapeliwa, tatizo lako ni kumjua Yesu Kristo. Hebu usiku wa leo umjue Yesu Kristo. Tamani kumjua Yesu Kristo, tamani kujua uweza wake, tamani kujua utukufu wake, tamani kujua ahadi zake, tamani kujua upendo wake, tamani kujua nguvu zake, tamani kujua ushindi wake, tamani kujua pendo lake, tamani kujua jina lake, tamani kujua damu yake, tamani kujua uweza wake, tamani kujua kwa nini aliagiza Roho Mtakatifu aje. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, ndio maana sura ya 14 akazungumza kwamba mbali na kwamba wanafunzi wamemjua kwa sehemu, ili mambo yaweze kwenda vema, akasema ninawaletea ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, maana humuoni. Walimwengu wanapokea wanavyoviona, lakini ninyi mnampokea maana mnamjua. Sikiliza, iko thamani kumjua Yesu Kristo. Iko thamani kumjua Yesu Kristo. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu aliwapenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Siri. Hebu mtambue Yesu Kristo.
Hebu tamani kumjua Yesu Kristo. Tamani kumjua Yesu Kristo. Mimi nafikiri wanafunzi walikuwa kwenye mashua siku ile usiku, Yesu alipokuwa anatembea juu ya maji, kama wangemtambua, nina imani ilikuwa ni hatua kubwa kwao kiroho, sio kawaida. Wangeweza kusema pamoja kama alivyosema Petro, Bwana, kama ni wewe, naomba niamuru nije juu ya maji. Lakini walishikwa na mshangao. Petro mwenzao, mzee wa kihelehele, akatoka na kuanza kutembea juu ya maji, lakini kelele zao zikamtia hofu. Ninafikiri inawezekana pengine walimwambia, wakapaza sauti, Petro, Petro, angalia kulia kwako kuna mawimbi. Petro akageuka akayaona. Wakasema, na mawimbi haya jina lake ni hili. Maanake ni kwamba kila jambo lina majina. Hata vimbunga vina majina, hata mvua zina majina, hata mafuriko yana majina, hata majanga yana majina, hata magonjwa yana majina. Lakini yote katika yote liko jina lipitalo majina yote, ambayo jina hilo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina hilo ukilitambua, jina hilo ukilielewa, jina hilo ukilitambua, jina hilo ukilielewa, nakwambia hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana hapo ulipo unapita katika wakati mgumu, na kuomba usiku wa leo, hebu mtambue Yesu Kristo. Biblia yangu inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu alifunuliwa ili aziharibu kazi za shetani. Yaani hakuja kwa lingine. Waraka wa kwanza wa Yohana ile 3 mstari wa 8 anasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Lakini kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi zote za Ibilisi zipo, zinaonekana, zinadhihirika. Mateso yake yanaonekana, vituko vyake vinajulikana. Ndio maana mwana wa Mungu Yesu Kristo alipokuja angetembea tu kama mwana wa Mungu, lakini alitafuta jina mmoja ambalo jina hilo sio John wala sio James wala sio George wala sio Andrea wala sio Mathayo. Ni jina hilo ni Yesu Kristo, ambalo ni jina maalumu kwa ajili ya kazi maalumu, jina lipitalo majina yote. Anasema naye Bwana alimkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina lipita majina yote. Maana jina la Yesu ulitambue vizuri, ndio jina linapita majina ya magonjwa yote, linapita jina la mikosi yote, linapita jina la mateso yote, linapita jina la vita vyote, linapita jina la kila namna ya teso, linapita jina la majini yote, linapita jina hata la shetani mwenyewe, linapita jina kila chochote chenye jina. Kama iwe ni tatizo, iwe ni teso, iwe ni vita, iwe ni jaribu, iwe ni magomvi, iwe ni matengano, yote ni majina. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amedhihirishwa ili kazi za Ibilisi ziharibiwe. Kazi za Ibilisi ziharibiwe. Hebu usiku wa leo mtambue Yesu Kristo. Uko muujiza kwa ajili yako. Uko muujiza maalum kwa ajili yako. Ni kiasi cha kumwamini tu huyu Yesu Kristo. Ondoa macho yako kwenye tatizo lako, mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua wengi hawajui kwa nini alitundikwa juu. Lengo ni kwamba kila mmoja muone. Na ndio maana akasema hivi, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Kumbe kuinuliwa kwake juu, lengo ni kwamba awavute wote waje kwake. Naye ameinuliwa juu, na ameinuliwa juu juu sana. Kila pembe ya dunia inamuona Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inua macho yako mtazame Yesu Kristo. Inua macho yako mtazame Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya kuinuliwa juu, kama haitoshi, ni kwamba ameinuka kwenda juu zaidi. Amepaa kupita mawingu, amepaa kupita mbingu, amepaa, yuko mbinguni kabisa kwa Bwana. Lengo ni kwamba wavute watu kuja kwake. Sikiliza, usiku wa leo ni usiku wako. Hapo ulipo, usiangalie mateso yako na tabu yako. Nataka nikaombe na wewe. Haijalishi teso lako ni lipi, kila teso lina jina. Hilo jina la teso liweke pembeni. Hilo jina la teso lako weka pembeni. Maana hilo jina, hata kama iwe ni ukimwi, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama iwe ni kansa, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama iwe TB, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama ni mikosi, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama ni ulemavu, Sio jina lipitalo majina yote. Hata kama ni upofu, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama ni uziwi, sio jina lipitalo majina yote. Hata kama ni utasa, sio jina lipitalo majina yote. Liko jina lipitalo majina yote, ambayo jina hilo lina herufi 4 kwa Kiswahili. Tunasema kwamba Yesu, Y-E-S-U. Y-E-S-U. Yesu ndio jina lipitalo majina yote. Na tuangalie Matendo ya Mitume pale, tumalizie hapo, tunaenda kuomba. Amini usiku wa leo unapokea muujiza wako. Bwana yupo tayari kukutendea. Ametutuma tutangaze matendo makuu yake, tutangaze amani, tutangaze wafungwa kufunguliwa, tutangaze watu kuona miujiza yao, tutangaze mwaka uliokubalika. Huu ni mwaka uliokubalika, huu ni wakati uliokubalika. Sikiliza, ni wakati wa kupokea muujiza wako. Hebu kaa tayari, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka. Weka mashaka juu ya vitu tunavyovifahamu. Anasema kwamba wala hakuna, sura ile ya 4 kitabu cha Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, yeyote, hakuna wokovu. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hebu tazama jina la Yesu siku ya leo. Weka mikono yako kifuani. Sahau teso yako, sahau tabu yako, sahau huzuni yako. Ni wakati wa kufutwa machozi, ni wakati wa kufunguliwa. Yupo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kukuweka huru usiku wa leo. Hebu kwa imani sema maneno haya: Baba, niko mbele zako, ninahitaji unisaidie usiku wa leo, kwa jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, niko tayari kupokea muujiza. Ninakwenda kuomba sasa. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tazame ndugu yangu huyu ambaye kwa imani ameweka mikono yake kifuani, yu tayari kupokea neema yako, yu tayari kupokea huruma zako. Nami mtumwa wako kama ulivyoniagiza, umesema kwamba tufungue waliofungwa, tuweke huru waliosetwa, tutangaze mwaka wa Bwana. Oh, tutangaze habari za watu kufunguliwa. Nami usiku wa leo mtumwa wako ninasimama kwa neno hilo, ninamtangazia mama aliyefungwa tumbo lake, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtangazia aliyefungwa macho yake, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wewe ambaye ulikuwa umeonewa kwa muda mrefu, umekandamizwa, natangaza kuwekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikufungue kila teso, kila uonevu. Toweka, mwachie mtu huyu. Nguvu za giza, nguvu za majini, pepo wachafu, kwa jina lipitalo majina yote, funguka, uwe huru. Teso hilo likakuachie sasa. Wewe ulikuwa unakosa usingizi usiku wa leo unapata usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwa unasumbuliwa na sukari, kwa jina la Yesu Kristo inaamuru sasa sukari irudi kwenye hali ya nomo kama alivyopanga Mungu. Wewe unasumbuliwa na kansa, na iamuru kansa kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, toweka na umwachie mtu huyu. Uvimbe, una masikio unasikia, ninakuamuru nywea, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya uponyaji huo. Asante Bwana, pokea sifa. Ninakusifu mfalme mwema, hata kwa ajili ya mama huyu ambaye amefukuzwa na mume wake. Ninaomba Bwana usiku wa leo, Mungu wa utukufu, ule upendo wa wakati wa uposo ukarejee tena katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Ule ukuta uliojengwa na adui kuleta faraka katikati yao, ninauangusha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba damu ya Yesu ikatakase, wakaungane tena. Mungu wa utukufu, ninaomba hata nyumba hii ambayo imekuwa na faraka na magomvi, imekuwa na faraka na magomvi, usemi zao zimeharibika. Mungu, ninaomba neema yako ikashuke juu yao Bwana, wakawa kitu kimoja tena kwa jina la Yesu Kristo. Amani yako kama ulivyowatangazia wanafunzi ipitayo fahamu zote ikashuke juu yao zaidi sana, kama ulivyosema katika kitabu cha Yohana sura ile 20, amani iwe kwenu, amani ikawe juu ya nyumba hiyo, juu ya watoto, juu ya mama, juu ya mama, juu ya baba, juu ya mabinti, juu ya vijana wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo amani ikatawale. Baba, ninakutukuza hata kwa ajili ya biashara hii ambayo inaponywa sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mtukuze Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyafanya. Mrudishie utukufu na endelea kumwabudu na kumtumikia yeye katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga kutoka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Nambari za simu ni 0784 338838, 0784 338838, Na namba ya Voda 0767338836. Nambari ya Voda 0767338836. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na utunze uponyaji wako. Waambie wengine kile ambacho Mungu amekifanya kwako, na itakuwa ni ushuhuda mkubwa na utazidi kutunza uponyaji wako. Katika jina la Yesu, amen, amen.